Watu wengi wameanza kuzingatia upande huu mwingine ni pale ambapo ulipotea kwenye video ya Alikiba Utu. Kwa nini hii imekuwa viral sana? Yaani jambo limekuwa kubwa, unajua mtu akiona anasema jamani, nani alianza kumapproach mwenzake hapa kati ya Alikiba na Nana?
Obvious mwenye video ndo anatafuta video vixens.
Bana, maybe uliitwa kwenye video ya Diamond ukachomoa upande wa pili ukaonekana, something like that. Kuna picha zilihusishwa like mlikutana sehemu na tajiri mkubwa hapa mjini Vunja Bei. You guys kweli mna date au imekuwaje?
Kwanza kwanza ifahamike kitu kimoja, mi sijai kudate na Freddy.
Yes, what's good my people? Bana, Carrymastory TV leo imepata nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya best actress kibongo bongo. I think pia unamfahamu, namzungumzia Nana Dolls ambaye pia anafanya vizuri sana kwenye career yake upande wa movies, lakini pia this time around ame switch kidogo. By the way tumemuona kwenye video mpya ya Alikiba, ngoma inaitwa Utu. I think utakuwa umeiona vizuri. Mmoja kati ya video ambazo pia ukienda YouTube imesimama nafasi ya 3 on trending. By the way, amefanya vizuri kwa upande wake. Tuna nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na yeye na vitu vingi sana ambavyo pia inamhusu. Mimi naitwa Roger Mastory, behind the camera niko na mshikaji wangu anaitwa Kevin Chazi ambaye pia anatungaza vizuri sana na mtoto Dolly. Nana Dolls. Inakuwaje?
Poa mama.
You good?
Yeah.
Mbona umecheka?
I just like the way umesema hiyo the best actress.
Okay. By the way, unakuja. Yaani tukizungumzia moja kati ya ma actress ambao pia wanatazamwa sasa hivi, tukisema katika top 3 ambazo pia wamekuja vizuri, pamoja jina lako linaweza haliwezi kukosekana.
Inshallah.
That's nice. Anyway, kwa nini hii imekuwa viral sana? Yaani jambo limekuwa kubwa, unajua mtu akiona anasema jamani, nani alianza kumapproach mwenzake hapa kati ya Alikiba na Nana?
Obvious mwenye video ndo anatafuta video vixens. So mi nilitafutwa, actually nilitafutwa na director Ivan, akaniambia kuna video ya Alikiba inabidi to shoot if you are okay. Nikamwambia sawa. So tukaenda kushoot.
Ilikuwa choice yake pia Alikiba. By the way, tuliona Alikiba last time kwenye ngoma yake alishoot na Bongo Movie mwingine, namzungumzia Gertrude Mwita, na alifanya vizuri sana. Ilikuwa ni choice yako au ilikuwa ni choice ya director kama ulivyosema Ivan?
I think pia ilikuwa ni choice ya Alikiba kwa sababu tulivyokuwa location aliniambia nimekuchagua wewe kwa sababu wewe pia ni actress. So hauogopi kamera obvious. So nataka iwe like, iwe natural yani. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo pia mara nyingi huwa navisikia hata kwa baadhi ya mashabiki, hata watu wa karibu ambao pia mara nyingi huwa wana ball na Alikiba. Watu wanasema Alikiba kumzoea ni kitu ambacho pia ni kigumu sana. Tuambie, share na sisi experience the way ambavyo wakati mko location, nimeona mlikuwa mna chemistry moja, zile hugging na nini na nini so far. Tuambie kuhusiana na hilo.
Alikiba is such a gentleman. Ni gentleman. Ukisema gentleman unajua ni kauli ambayo inabeba vitu vingi. So naomba tu niseme hivyo. Ni gentleman and then he is funny and then ni mtu ambaye anaweza akakaa na watu mkaclick kwa sababu sio yule mtu ambaye tu unajua anaongea yani hivyo, he's funny, anachekesha, so yeah.
Okay. Sawa, ulikuwa comfortable kwa sababu nimeangalia video imefanyika Kilimanjaro, I think Arusha, na mlichukua muda gani maybe wakati mnashoot ile video?
Tulichukua 2 days. Tulishuti siku ya kwanza Mlima Kilimanjaro, siku ya pili tukashuti Arusha mjini. Yeah.
Sawa. But anyway, Mlima Kilimanjaro nimeona ile scene ile ambayo pia mko na Alikiba juu kabisa juu ya jiwe ile kwenye kupanda pale ilikuwaje?
Alafu nilikuwa pia nimevaa viatu virefu. Yaani kupanda tu mlima kwanza pia ni kazi kwa sababu tumeshutia, yani watu wakiongelea Mlima Kilimanjaro unaweza wakafikiri labda ni pale kwenye camp chini. No. Tumeshutia Mlima Kilimanjaro lakini ni juu mlimani. So it was hard kwanza kupanda kwa sababu ni kupanda mlima. Gari liliharibika almost 2 times. Yeah, gari wanasema kuna kitu gani sio ya kupanda mlima. And then pia ni palivyo palivyo tu, si unajua ni panatisha. And then ni baridi. Yaani baridi ya kule juu ni tulikunywa chai nakumbuka. Tulivyoshuka chini ndo tukarealize kwamba tumeungua midomo. Yeah, yani wote, yani chai ilikuwa ni ya moto.
Wote?
Lakini wakati tunakunywa pale ile baridi huwezi kufeel kama ile chai ni ya moto. Tumeshuka chini sasa ndo midomo imeungua. Kwa hiyo ni baridi sana. Yeah.
Sawa, by the way, imeongeza credit kubwa sana video ya Alikiba kwa upande kwenye career yako I think.
Sana.
Kuna deals labda simu zimeita za deals nini?
Yeah. Simu za deals zimeita, simu za interview pia zimeita nyingi kama nyie mmenisumbua, lakini it's all good. Unajua Mungu alitaka niwe kwenye ile video kwa sababu hata hivyo at first wakati na negotiate na director Ivan, tulikuwa kwenye swala la bei, hatukukubaliana, hatukufikia makubaliano. And then tukakaa tukaongea tena ndo tukakubaliana. And then nakumbuka mimi nilimpigia simu Ivan, nikamuuliza Ivan, vipi jamani, mbona kama bei nishakupunguzia, mbona hatushuti? So ni Mungu pia naye alitaka niwe hapo kwenye hiyo video. No.
Sawa, nilikuwa napiga story na mtu mmoja akaniambia before video haijatoka niliambiwa bana kwenye ile video ya Utu ametokea Nana. Like ulikuwa una mizuka fulani video itoke haraka haraka. Ni kwa nini?
Kwa sababu video ni nzuri. Yaani wakati tunashuti locations, nguo, the way tumevaa, chemistry tulokuwa nayo. Yaani ni mimi nilikuwa naona kabisa hii video jamani ni nzuri, ni nzuri sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani itoke yani kama leo kesho yake itoke. Yeah.
Sawa, umelipwa
Of course.
hela yako yote?
Yote. Yaani tena nilipewa hela hata kabla sijaingia kazini. Nililipwa in advance. Yeah.
Kitu gani ambacho pia umechukuliwa kwa ukubwa? By the way, kwa upande wa Alikiba sio Nana, sio mtu wa fulani, ni mkubwa kwa upande wake. Umekuchukulia kwa ukubwa, umelipwa. Vixen wengi sana mara nyingi huwa tunaonaga wanalalamika kwenye interviews, kwenye social media kwamba bana sisi bana tunachukuliwa chukuliwa poa sana na wasanii, hatulipwi. Kwa nini imekuwa kwa ukubwa sana kwa upande wa Nana?
Kwa sababu gani? When you sell yourself short, that's what you get. Always. Watu wako hivi. Na hichi kitu nawaambia video vixen, sio kwa nia mbaya. Wao, it's like hawataki hela sana, wanataka kuonekana. Hivyo ni vitu viwili tofauti sana. Mimi niliwaambia once kwamba mimi nataka kuonekana lakini pia nataka hela. So unavoniambia, unajua ukionekana kwenye videos kama video, yani obvious ni unaonekana, lakini video vixen wengi wanataka kuonekana kuliko kuwa matajiri, kupata hela. Hicho ndo tofauti. Kwa hiyo mtu unakuta anaambiwa labda anataja mi waga na stick kwenye amount yangu. Nikwambia nataka kiasi fulani, hiyo ndo amount mi nahisi na deserve. Wewe unaweza uone ni kwamba ni kubwa sana, kwama uone kwamba kwa nini nimei, lakini mimi naona kama ndo amount nayo deserve. So kwa wale wengine sasa wao, okay. Kwa mfano tusingefikia makubaliano kati ya mimi na Alikiba kwenye hiyo video ya hela, pia imenipeleka mbali, nimeonekana, but still pia sidhani kama ningefanya. You see? Kwa hiyo ni tulikuwa na mutual agreement kwamba niliwaambia mimi nataka kiasi fulani. Like, okay, that's high. Unaweza ukatupunguzia kidogo, basi sawa, kama nitawapunguzia napunguza kiasi fulani. Fine, fine, tukafanya. Umeelewa? Lakini ningeenda ningewaambia, hey, jamani nyimbo ya Utu ni kubwa na ni nzuri na naipenda mimi, hata bure nitafanya. Ningeshutishwa bure. That's it. Yeah.
Kama itakupendeza pia Nana, umelipwa kiasi gani?
Siwezi kusema. Wewe unataja wewe unalipwa shilingi ngapi na Kari?
Naweza nikakutajia.
Bei gani anakulipa? Carrymastory anakulipa bei gani?
Tataja sasa behind the camera.
Kari maana mimi nitakutajia behind the camera. Huwezi kusema mshahara wako mbele za watu.
Una inspire maybe vixen wengine kwamba bana ukifanya na Alikiba
Vixen na wa inspire na waambia video ya Alikiba nimelipwa hela nyingi ambayo na deserve, yani inanitosha. Msifanye video bure. Yeah.
ikitokea labda mtu akaibuka from nowhere leo akasema Nana kwenye video ya Utu yule amelipwa 500,000.
Uwe aje paka na hizo nini na ushahidi kama kweli nilipwa hiyo hela. Yeah.
Sawa, wakati umeposti picha wakati uko na Alikiba, nilikuwa najaribu jaribu kupitia baadhi ya comments kwenye Instagram yako. Mmoja kati ya comment ambayo pia nimekutana nayo, tuanze na comment ya ndugu yake Diamond Platnumz, Romy Jons, ameandika makubwa haya, then ukareply ile comment na ukaandika vipi ujue? Umeandika una stress sana kaka, nipigie.
Kaka Romeo ana stress.
Stress zipi? Umempiga chini?
Kama amechanganyikiwa. No, mimi sijampiga chini kwa sababu hatujai kudate, ni kaka yangu. Lakini uone kama amechanganyikiwa.
Comment hizo Instagram, anazo comment kwenye picha za watu nini. Ni kama mtu fulani hivi ana stress. Kwa hiyo anakuwa kama kachanganyikiwa. Sasa mimi ana namba yangu. Kwa hiyo nilimwambia hem nipigie tuongee, you look stressed.
Sasa makubwa alikuwa anazungumzia makubwa yapi labda?
I don't know. Mimi tumuulize yeye mwenyewe.
Maybe labda kwa mindset ya mtu mwingine like kama mimi ni labda naweza kusema ah bana maybe uliitwa kwenye video ya Diamond ukachomoa upande wa pili ukaonekana, something like that.
Of course nishawahi kuitwa kwenye video ya Diamond, lakini baadaye maybe aliona si deserve akamtafuta mtu mwingine. You know, vitu kama hivyo.
Kweli ishatokea
Yeah, isha kutokea. Asha kunitafuta kwenye video ya Naanzaje, I think. Aliniambia inabidi tushoot video ya Naanzaje. Sema mimi nilikuwa nimesafiri. Actually alinitafuta kama leo, afu mimi kesho nilikuwa naenda Dubai. So nikamwambia mimi na safari, nasafiri. Akaniambia tu unaweza, actually alinitafuta jioni sana. Akaniambia Nasma, unaweza tuje tufanye ile cover ya Naanzaje, basi tufanye photoshoot za cover. Nilikuwa tayari nimesuka nywele fulani hivi za knotless. Wadada watakuwa wananielewa, weaving fulani knotless. Nikamwambia nimetoka, yani nilikuwa nimetoka saluni. Nikamwambia mimi nimetoka saluni sasa hivi. Siwezi kuenda nikafumue tena nikafanya nywele ambayo unataka, kuna nywele alikuwa anataka rasta, siwezi. Kaniambia basi utashoot tukirudi. Actually nikasafiri. Nikaenda Dubai. Nilivyorudi maybe niliwachelewa kwa sababu mimi siku narudi na wenyewe ndio walikuwa Zanzibar wana shoot.
comment. Then comment ya Baba Levo ikaja Baba Levo akaja ka comment akaandika mzaganuano, I think ndio ameandika hivyo mzagamuano. Baadaye ukaja ukareply ile comment na ukasema koma wewe tupo nini kazini. Mzaganuano ulikuwa ulimuelewa anamaanisha nini Baba Levo?
Baba Levo hivyo naona ana akili timamu. Baba, yani kuna watu yani comments zao hata ukiniuliza yani hata watazamaji watakwambia like Baba Levo kweli. Baba Levo si anaropokaga tu. I mean, okay, mzagamuano. Excuse me. Sijui alimaanisha nini, lakini mimi kwa uelewa wangu niliona kama yani mzagamuano kama mambo fulani hivi ya ajabu. Ndio maana nikamwambia koma tupo kazini.
Yani kwa maana kwamba alikuwa alihisi kama mmedate.
Yeah, kitu kama hicho. Baba Levo ni kichaa, afu ni rafiki yangu. Anafanyia mambo makusudi.
Sawa. Anyway, moja kati ya comment ambayo pia tulikuwa tunabishana na cameraman wangu before hatujafanya interview, wakati tulikuwa tunaangalia video yenu. Wakati video inaanza mwanzoni pale kama sekunde kama ya 5 hivi, kuna kisehemu ambacho pia unaonekana na Alikiba mna hug. Sasa ile hug kama ilipitishwa faster faster, cameraman wangu akaniambia wewe hawa wamekiss.
No, we didn't kiss, lakini hizi mambo za kuagiana sana tu.
Amehug sana.
Obvious, tulikuwa tunashoot video, we wanted it to be so real. Umeelewa kwamba ile nyimbo ni ya mapenzi. Kwa hiyo we wanted it to be real, but we didn't kiss. Hatuja kiss. Hapana.
Wakati mpo location mnashoot ile sehemu ya kuhug, ulijisikiaje?
I felt good. Nilijisikia vizuri.
Alikiba ananukia nini vitu kama hivyo.
Nanukia.
Unatamani uendelee kumhug.
No, what's wrong with you? Hapana, lakini like I don't know, he's a gentleman. So, alafu alinifanya niwe very comfortable. He's charming. Si nimekwambia? Yaani alinifanya niwe comfortable. Hakuwa anavimba. Si unajua wasanii wana mwili kuvimba location. Mtu inabidi mshoot video ya mapenzi lakini all the time mwingine amekaa kule mwingine huku, yani msanii hataki hata asogelewe. Lakini yeye tulikuwa tunaongea, tunacheka, tunapiga story. So alinifanya nikawa very comfortable. Yeah.
Sawa. Comment ya Dullvani kwenye Instagram, tutakoma tulikuleta mjini. Ni kweli amekuleta mjini?
Wapi? Dullvani kanitoa wapi?
Kakutoa huko machakani huko kakuleta mjini, mwisho wa siku Nana tumemuona.
Bidi mimi nimpeleke mjini. Kanitoa mjini wa. Yeye ngoja nikwambie. Romy Jons, Baba Levo, Dullvani, Othman Jaidi, they are my good friends. Yaani ni marafiki zangu ambao ndio maana unaona hata wako very comfortable kucomment hata vitu vya kijinga. Ni marafiki zangu. Kwa hiyo comment zao actually sio za kuchukulia serious sana. No.
Speaking about una trend sana kwenye social networks, Instagram na nini, tunaangalia kwenye zile pages za umbea, unajua moja kati ya I mean, kitu ambacho ulifanya uka break kwenye social media juzi kati ni pale ambapo kuna picha zilihusishwa like Mlikutana sehemu na tajiri mkubwa hapa mjini Vunja Bei na Juma Lokole, I think kama ulipitia kwenye akaunti yake aliposti ulionekana huko Zanzibar kwenye hoteli moja, ukakataa ukasema ile hoteli hauko hapo, na Juma Lokole akasema ana evidence zote ambazo pia zili wewe umeonekana kwenye ile hoteli na Vunja Bei. Hebu tuliweke ili clear, labda kwa nini ilikuwa ni hivi? You guys kweli mna date au imekuwaje?
Kwanza kwanza ifahamike kitu kimoja, mi sijawahi kudate na Freddy. Freddy Vunjabei sijawahi kudate naye. Yaani hatujawahi kuwa na mahusiano. I don't know, sikutaka sana kuelezea hichi kitu, lakini sijui niiweke vipi yani, lakini yani I don't know, sijui nisemaje, but mimi na Freddy hatujawahi kuwa na mahusiano na hicho kitu yeye anakijua. Ndio hicho kitu mimi nasema. Unajua kuna vitu nilikaa kimya kwa sababu sikuendelea yani kuandika vitu vingine, kwa sababu nilitaka iishe hivyo, kwa sababu yeye Freddy anajua. Freddy anajua kabisa mimi na yeye hatujawahi kuwa na mahusiano. Anajua kabisa. Na hata hizo picha, zile picha kwanza anazivujisha Freddy, sio mimi. Mimi sina zile picha.
Kweli mama akisema kia Mungu,
Yes. Ni Freddy anavujisha zile picha kwa sababu mimi sina zile picha kwenye simu, ni yeye anazo.
ila mlikutana kwenye ile hoteli.
Tulikutana Zanzibar na anajua tulikutana kwa sababu gani. Kwa sababu siku ambayo tumekutana Zanzibar, Freddy alikuwa na demu wake na mimi nilikuwa niko na, siwezi kumsema, siwezi kutaja kwa sababu yeye hajaamua kumweka wazi, mimi siwezi kumweka wazi.
Ni nani huyo? Famous
I don't know, siwezi kusema chochote. But Freddy alikuwa na girlfriend wake na mimi nilikuwa na boyfriend wangu, tukakutana, tulikuwa tunajuana. Muda ambao nimevaa ile t-shirt ya Freddy, nilikuwa nimetoka kwenye swimming pool, Freddy aka-offer shati. Akani-offer lile shati kwamba yes, alikuwa amevaa.
ambao alikuwa amevaa yeye.
Kwa hiyo na mimi nikawa nimelivaa. Akaniambia you look good, ngoja nikupige picha. So mimi sikuchukulia serious kihivyo. Nikasimama nikawa nimeweka mapoza, akanipiga picha. And then
Jamani jamani.
Tulikuwa pamoja, kwa hiyo tulikuwa na Snapchat, tulikuwa tunajirekodi video. Kwa hiyo tuna video za pamoja. Hata mimi nina video kwenye simu yangu nimejirekodi naye. Lakini it doesn't mean anything. Yaani haimaanishi kwamba sisi tulikuwa ni wapenzi. Roger, mimi na sasa hivi tukijirekodi hapa video, baadaye ikienda huko ikitrend, watu wanaweza kusema sisi ni wapenzi, but situation kama hizo zinatokea. Na mimi nasemaje, Freddy anajua hicho kitu. Nasema Freddy unajua kila kitu. Sipendi. Freddy anajua kabisa, yani like, I mean Juma ile alivyoni threat kwamba nitaendelea kuposti ma video sijui na nini, nikakaa kimya. Hakuna video mbaya ambaye anaweza kupost, lakini anaweza akapost video ambayo mimi niko na Freddy kwamba tuko pamoja, kwamba hawa hapa wako pamoja. Yes. Anaweza kupost video na ipo, siwezi kusema eti haipo, ipo. Lakini it doesn't mean kwamba tulikuwa na mahusiano. Na Freddy anajua ilikuwaje tukakutana Zanzibar, ilikuwaje yani situation kama yeye ikatokea. Kama yeye anaamua tu kuongea maneno ya uongo kwa kama tulikuwa tuna date ama nini, ni yeye ameamua iwe hivyo.
Boyfriend wako anafahamiana na Freddy?
Hapana.
Fahamiana.
Yaani anamfahamu kwamba ule ni Freddy hivyo, lakini kwamba ile kwa no, hapana.
Unahisi ile sasa ni ujanja au ushamba?
Ile kuvujisha video ni ushamba wa hali ya juu. Ila nyie mnanitafuta ugomvi, mimi Juma Lokole anichambe, sipendi, sitaki.
Sasa si kwa sababu yeye Juma anasema yeye ana evidence.
Ni rafiki yake Freddy. Kwa hiyo Juma yani obvious atakuwa upande wa Freddy. Hata mimi nikikaa nikiongea naye, labda nikikaa nikimuelezea kwamba Juma ilikuwa hivi na hivi na hivi. Na of course hawezi kunielewa kwa sababu yule probably anapewa hela na Freddy, unaelewa? They are friends. Kwa yani atachosema Juma, atachoambiwa aseme hata kama ni uongo, Juma atasema tu kwa sababu tayari ni watu wa karibu. Yeah. Alafu Juma usinichambe, sitaki. Mi sipendi, yani mi sipendi.
Unamwambiaje sasa Juma ambaye pia alikuwa ameng'ang'ania akasema mimi na evidence sio nani utafinali. Hivi alikuwepo Zanzibar Juma?
Hapana. Nakwambia hivi Juma, usiwe unapenda kuconclude bila kusikiliza. Wewe tayari umeshakuwa ni mbea, lakini pia ni mwandishi wa habari. Habari waga zinalinganishwa huku na huku. Umesikiliza upande wa Freddy, naomba unisikilize kwanza na mimi, alafu ndo uende kunichamba Instagram. Ndio.
Sawa, that's nice. Ingine kuonaga unasafiri unaenda Dubai na
Nimeenda Dubai mara moja tu.
basi kuna mtu akananiambia Nana ana drive, anasoma, ni boom au ni nini?
Yeah, ngoja nikwambie. Ni mikakati tu na mipango ya maisha. Yaani wewe ukiamua kudrive leo, uta drive tu ukiamua. Mimi I've always wanted to drive.
Tangu kipindi niko nasoma, niko chuo, I just wanted a good life. Kwa hiyo ni I'm working for it. Hiyo gari ambayo ninayo, I worked for it. Nimeifanyia kazi. Gari ipi wanaisemea? Gari yangu ya kwanza nilipata wakati ndio ile nilosema kuhusu boom. Niliongea nikasema jamani, mimi tangu nianze chuo mpaka nimalize sijai kutumia hela yangu ya boom iliyokuwa inaingia. Baadaye nikachanga ile hela nikanunua gari, lakini gari ni milioni 6. Boom ni milioni 6. Nilinunua gari lakini ushuru nikaongezewa hela na the guy ambaye I was dating by that time. Yeah, tumeachana. Akaniongezea hela of which kwenye mapenzi kusaidiana mbona ni kitu cha kawaida. Wewe girlfriend wako msaidiani. Tena sio kwamba yeye tu ananisaidia, hata boyfriend wangu mimi akiwa na shida mimi huwa namsaidia. That's a good thing of investing in one another. Kwamba mimi nikikwama, mimi nilikwama, akanisaidia nikanunua gari. Na muda mwingine yeye kwenye biashara zake anakwama, mimi nampa hela 5 million, 3 million. Ndio hivyo, yani mahusiano ni kutegemeana huku na huku, unanitegemea na mimi nakutegemea. That's how it is. Kwa hiyo mimi nashangaa ni watu wanashangaa kitu gani? Kwamba mimi kuongezewa hela ya gari ama mimi ile hela yangu ambayo nilisave kununua gari.
Unavyozitaja 5 million like yani kama 10,000, 20,000.
Kwa sio 10,000, 20,000, 5 million sio hela ndogo, lakini hela ndogo. Especially ukishakuwa na malengo. Mwambie kitu kimoja. Saizi ukiwa na milioni 5 huwezi kununua gari. Lakini kwa sababu mimi na gari ndio maana nimeona kama sio hela kubwa, yani ya kusema si ile kubwa sana. Ni hela za kawaida kusema ukweli, honest.
Una drive gari gani sasa hivi?
Harrier.
Haya.
Lexus.
Unaona bei gani?
Nyie ndio mnanitafutia mimi huko, watu wananiambia ukiumwa tukuchangie.
Sio mbaya kama unawa inspire wadada wenzako. Bei gani labda kama milioni 10, milioni
Milioni 32,500,000. Kama 33 hivi.
ni deal zako tu ndo zimekufanya uka.
Yeah, nilipata, afu mimi niwaambia watu, hii gari yangu ya pili Lexus nimenunua kwa hela yangu mwenyewe. Kwa my yani hard earned money. Yani ni hela zangu. Mimi nimefungua duka, mimi naambia mimi ni mfanya biashara. Pale dukani kwangu wanajua mimi kwa siku nauza shilingi ngapi. Wanajua kwa mwaka nauza bei gani au kwa mwezi nauza bei gani, naingiza bei gani. They don't know.
Bana, tumekuwa na nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na Nana Dolls, of course mmoja kati ya waigizaji wazuri sana I think. Au umeona video ya Utu tumezungumzia japo na vitu vingi sana ambavyo pia vinamuhusu mdada hapa. Nenda kwenye Instagram yake anaitwa nana_dolly dolls.
Dollars Z.
Yeah, okay. Mimi ni Roger Mastory, until next time pia tutapiga story na star mwingine.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.